Anasema, dokta, naomba ushauri, nifanyaje ili mume wangu afurahie tendo la ndoa? Dokta, naomba ushauri, nifanyaje ili mume wangu afurahie tendo la ndoa? Nikamuuliza, unaweza ukanipigia tukaongea? Akaniambia sina ujasiri wa kuongea vitu kama hivyo. Ni moja ya maisha ambayo wanandoa wengi wanaishi leo. Yaani kama unaishi na mke wako hana ujasiri wa kuweza kueleza hisia zake kwako, ni hali ya hatari na ni kengele ya hatari sana. Moja ya kiashiria kizuri kitakachokuonyesha kwamba ndoa yako iko mahali ambapo ni salama ni pale ambapo mume wako atakuwa huru kuweza kuweka wazi hisia zake kwako, mke wako atakuwa huru kuweka wazi hisia zake kwako, na hasa hasa katika upande wa tendo la ndoa. Wanandoa wengi hawazungumzi kuhusu la tendo la ndoa. Wanandoa wengi hawazungumzi kuhusu swala la kuridhishana wakati wa tendo la ndoa. Hali hii ni hatari na ndoa nyingi zinaingia katika usaliti na kuteketea kwa sababu ya changamoto kama hii. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao unapitia changamoto kama hii. Hebu nitafute niweze kupa msaada. Inawezekana wewe ni miongoni mwa wadada ambao wanapitia changamoto kama hii, lakini inawezekana wewe ni mwanaume ambaye pia unanitazama, unaona kabisa mke wako hana ujasiri wa kuweza kuongea na wewe. Nitafute niweze kusaidia namna gani ya kuweza kutatua changamoto hii.